Na moja kwa moja rada usiku huu inaanzia huko makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amesema hali ya utunzaji wa mazingira nchini bado ni mbaya, huku akitaja moja ya sababu kuwa ni uwepo wa sheria kinzani kama ile ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania (TFS) ambayo inaruhusu mkaa kuendelea kuwa chanzo kikuu cha nishati, hali inayosababisha kasi ya upandaji miti kuwa ndogo kuliko kasi ya ukataji miti. Kwa hisani ya rada, huyu hapa Mwajab Shafi anakuja na undani wa taarifa hii ambayo imeandaliwa na Sharifa Mdeme.
Katika kona mbalimbali za vijiji na miji nchini, sauti za mashine zikikata miti zinasikika kwa mbali, huku anga ya kijani ikipotea taratibu. Licha ya hali hiyo, taarifa mpya za mazingira ya mwaka 2024 imeibua wasiwasi mkubwa kwa taifa, ikionyesha kuwa uharibifu wa misitu nchini umekuwa ukiongezeka kwa kasi ya kutisha kutoka hekta 372,816 zilizopotea mwaka 2019. Sasa idadi hiyo imepanda hadi kufikia hekta 469,420 ifikapo mwaka 2025. Akizungumza katika mkutano maalum wa viongozi, wataalam na wadau wa mazingira kuhusu mwelekeo wa mazingira nchini, Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema kwa wastani hekta 24,151 za misitu hupotea kila mwaka, hali ambayo imeacha alama ya maumivu kwenye mazingira ya nchi, huku wananchi wakiendelea kujikuta wakikosa vyanzo vya maji safi, hewa safi na ardhi yenye rutuba.
Takwimu pia zinaonyesha kuwa tani milioni 7 za taka ngumu zinazalishwa hapa nchini kila mwaka, ambapo wastani wa tani milioni 3.5 ndiyo zinazokusanywa na kutupa ipasavyo. Kwa hiyo iliyobaki yote tunatupa ovyo ovyo tu, hali ambayo ndiyo inachangia uchafuzi wa mazingira na magonjwa ya mlipuko.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Dr. Ashatu Kijaji ameeleza lengo la mkutano huo ni kuendelea kuongeza uelewa kuhusu hali ya mazingira na hatua zinazopaswa kuchukuliwa ili kuimarisha uhifadhi na usimamizi wa mazingira yetu.
Hali yetu kimazingira bado si nzuri sana. Kwa hiyo tunaamini tunapokutana hapa tutayasema kwa pamoja ili tuimarishe uhifadhi na usimamizi wa mazingira yetu.
Programu hii tulizindua na tangu tuzindue vimeshajitokeza vikundi mbalimbali na vingine vimeshaanza kutekeleza upandaji na usimamizi wa miti mbalimbali.
Namna sasa rada moja kwa moja inaelekea huko jijini Arusha ambapo serikali imezitaka mamlaka kwa kushirikiana na wataalamu wa masuala ya ununuzi wa umma katika mataifa ya Afrika Mashariki (EAC) kuwa na mikakati endelevu kwa ajili ya kuimarisha na kukuza viwango vya kikanda vya ununuzi kwa maendeleo ya uchumi wa wananchi na mataifa ya EAC. Kwa hisani ya rada, Hababi Mohamedi ameandaa taarifa ambayo hapa studio inasomwa kwako na Nura Mohammed.
Miongoni mwa sababu za msingi za kuanzishwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki (EAC) ni pamoja na kuwepo kwa utekelezaji wa ajenda ya kuwepo kwa soko la pamoja na biashara ya moja na sarafu moja ikiwa ni mkakati wa kukuza uchumi. Ni kongamano la 16 la ununuzi wa umma Afrika Mashariki jijini Arusha, ambapo akizungumza kwa niaba ya Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko anasema ipo haja kwa wataalamu hao kukuza viwango katika sekta ya ununuzi wa umma.
Mhakikishe mnakuza viwango vya kikanda vya ununuzi endelevu vinaimarishwa miongoni mwetu kwa maendeleo ya uchumi na uendelevu wa mazingira yetu. Ni muhimu sana tukashindana ndani, lakini tusiwekeane vikwazo ndani ya ukanda wetu.
Katika hatua nyingine, Dr. Biteko akasisitiza kuondokana na vikwazo kwa nchi wanachama ili kutoa fursa kibiashara kwa kuzingatia mnyororo wa thamani.
Akitokea Mtanzania anataka kufanya biashara kwa nchi yoyote jirani, Apewe hiyo fursa, na akitokea mtu yoyote anayetaka kuja Tanzania kufanya biashara apewe hiyo fursa sawa sawa, ili tuweze kukuza ukanda wetu wa Afrika Mashariki.
Ajenda ya matumizi ya TEHAMA katika kada ya ununuzi nayo ni miongoni mwa masuala yaliyojadiliwa ili kuona namna bora ya kutatua baadhi ya changamoto katika mifumo, kama anavyoeleza mwenyekiti wa bodi ya PPRA Leonada Raphael.
Baadhi ya taasisi hazitumii mfumo huu kikamilifu na nyingine hazitumii kabisa. Sababu kubwa ni kukosa utayari. Mbili, bajeti kutokutosheleza hasa katika kipindi hiki cha mpito kwa ajili ya utoaji wa mafunzo kwa taasisi nunuzi, watumiaji wengine wa mfumo, kuimarisha sehemu ya tafiti na uhuishaji wa taarifa mbalimbali kwenye mfumo.
Miongoni mwa taasisi zinazobadilishana taarifa kupitia mfumo huu ni taasisi za haki jinai kwa maana ya polisi, TAKUKURU, DPP na mahakama. Mifumo yao imeunganishwa na inabadilishana taarifa kuongeza ufanisi.
Hii ni mara ya tano kwa Tanzania kushiriki kongamano la ununuzi wa umma ambapo taarifa zinabainisha kuwa Tanzania kinara katika ununuzi wa kidigitali.
Namna sasa rada moja kwa moja inarejea hapa jijini Dar es Salaam ambapo naibu waziri Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mary Prisca Mahundi amezitaka kampuni za simu nchini kupunguza gharama za upatikanaji data ili uwigo wa watumiaji wake hasa katika maeneo ya vijijini uongezeke. Rada inampa kibali Nelson Katunzi kuja na undani wa taarifa hii.
Takwimu za Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari zinaonyesha kuwa idadi ya watumiaji wa data nchini haiendani na uwezo wa Tanzania katika kutoa huduma hiyo kwa wananchi. Naibu Waziri wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mhandisi Mary Prisca Mahundi ndiye anayebainisha hilo baada ya kutembelea mkongo wa baharini wa 2 Africa uliotekelezwa na kampuni ya mawasiliano ya Airtel. Akifafanua, amesema wakati juhudi za mkongo huo wenye upana wa zaidi ya kilomita 45,000 kwa lengo la kufanya mageuzi ya mtandao na kuendana na mabadiliko ya teknolojia ulimwenguni, Mhandisi Mahundi amesema lengo la serikali kupunguza gharama za data ili watu wengi wanufaike nazo.
Tunatamani kuona idadi ya watumiaji wa data kwenye jamii inaongezeka. Mpaka sasa hivi tunaweza kuona kwamba ni watu wachache sana ambao wameweza kufikiwa katika matumizi ya data, lakini hii ni pamoja na kuona kwamba simu hizi za kupangusa zinaendelea kuwasogelea wananchi kule vijijini, pembezoni mwa miji.
Beatrice Singano ni mkurugenzi wa mawasiliano wa kampuni ya Airtel ambapo amesema mkongo huo utasaidia kuboresha mawasiliano ikiwa ni pamoja na kuvutia wawekezaji nchini.
Mkongo huu utasaidia sana Tanzania kuifungua Tanzania. Kama mnavyofahamu kwamba kumekuwa na mikakati mingi ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuifungua Tanzania na kuweza kuwakaribisha wawekezaji kuja Tanzania. Kwa hiyo hii ni moja kati ya miundombinu muhimu sana ambayo inatoa mawasiliano moja, lakini inaunganisha mabara mbalimbali.
Na sasa ni zamu ya Tanga ambapo zaidi ya kilomita 700 za mabomba ya mradi wa kimkakati wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Chongoleani Tanga Tanzania EACOP zimetandikwa ikiwa ni hatua ya kimaendeleo inayowakilisha utekelezaji wa nusu wa mradi wote wenye urefu wa kilomita 1443. Kwa hisani ya Rada, huyu hapa Rajab Chwaya ana undani wa taarifa hii ambayo imeandaliwa na Gifti Kika.
Mradi wa bomba la mafuta ghafi ni miongoni mwa miradi mikubwa zaidi inayotekelezwa kati ya Tanzania na Uganda na unatarajiwa kufungua fursa za ajira, biashara na maendeleo ya miundombinu katika maeneo unayopita. Katika ziara yake kwenye maeneo yanayopitiwa na mradi wa bomba la mafuta ghafi kati ya Uganda na Tanzania, balozi wa Tanzania nchini Uganda Meja General Paul Kisesa Simuli amebainisha kuwa utekelezaji wa mradi huo umefikia nusu ya hatua zake za ujenzi, hali inayoashiria mafanikio makubwa kwa ukuaji wa sekta ya nishati si kwa Tanzania pekee bali pia kwa ukanda wa Afrika Mashariki kwa ujumla.
Huu mradi kulingana na jinsi walivyokuwa wakinieleza Nadhani utakwenda kwa wakati na utaisha kwa wakati kulingana na plani zao, na urefu wa kutoka hapa ni kilomita 1300 443 kutoka hapa mpaka Hoima.
Donald Leiser ni afisa uhusiano katika mradi wa EACOP, akawapitisha katika mambo muhimu ambayo yamepangwa kutekelezwa na yanayotekelezwa na wataalam sambamba na zile huduma za kijamii wanazotoa, huku meneja wa mradi huo akitoa tathmini ya hali ya mradi ulipo na lini utakamilika.
Kuna haya matenki makubwa manne ambayo yanajengwa na tukienda kule tutayaona. Kuna eneo la terminal ambayo itafanyika kama processing na zile piping, lakini pia kutakuwa na majengo kwa maana ya control pamoja na majengo ya utawala. Kuna mradi wa maji. Kabla ya mradi huu kutekelezwa, mitaa hii minne walikuwa wanapata maji angalau mara moja tu kwa wiki, lakini sasa hivi baada ya mradi huu kukamilika na ulizinduliwa na mbio za Mwenge mwaka huu, kwamba mitaa yote minne wanapata maji masaa 24 na siku 7 za
Katika ukaguzi wake, Balozi Kisesa amekiri kuwa ujenzi wa bomba hilo umezingatia taratibu za kimataifa na kitanzania katika utunzaji wa mazingira.
Aidha, katika upande wa mazingira tunafuata zile taratibu za kimataifa, lakini vile vile na taifa letu. Kwa hiyo nilimopita, kadri walivyonielezea mazingira, ni kweli kabisa umezingatia.
Na tukisalia huko huko Tanga ni kwamba aliyekuwa mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Kibao anayedaiwa kuuawa amezikwa huko mkoani Tanga, ambapo mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Mbowe ameitaka serikali kuunda tume ya kijaji kuchunguza vitendo vya utekaji na mauaji vinavyoendelea nchini. Sofia Kesi ndiye ambaye amepewa kibali na Rada kuja na undani wa taarifa hii.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe amesema haiwezekani jeshi la polisi kujichunguza lenyewe, na hivyo amemsihi waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamadi Masauni kumshauri Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuunda tume ya kijaji kuchunguza utekaji na mauaji nchini. Mbowe ametoa wito huo leo mkoani Tanga wakati akitoa salamu kwenye msiba waliyekuwa kada wa chama hicho Ali Kibao aliyeuawa juzi jijini Dar es Salaam na watu wasiojulikana, na kumtaja kiongozi huyo kama hazina ya nchi iliyotwaliwa mapema.
Tume ya kijaji ya kimahakama ndio chombo pekee kinaweza kikahoji makundi yote, kikaweza kuishauri ama kumshauri rais hatua za kuchukua na kuwabaini wahalifu. Msifikiri na msijidanganye kwamba ndani ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wote wale ni malaika. Kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuna watu wema sana, lakini vile vile miongoni mwao kuna watu wahalifu wa kutisha. Sasa ninyi mmekubali kuishi na wahalifu wao. Sasa suluba za wananchi zikitokea, muelewe wananchi wana hasira.
Aidha, kwa upande wao baadhi ya viongozi wa Chadema akiwemo Katibu Mkuu John Mnyika na Godbless Lema wametoa wito wa kumtaka Waziri wa Mambo ya Ndani Mhandisi Hamadi Masauni na IGP Camillus Wambura kuwajibika kwa kujiuzulu nafasi zao kutokana na matukio hayo yanayoendelea.
Mimi napita barabarani eti nikiona toyo nyuma yangu najua ndo nimekuja kupigwa risasi. Mimi sijawahi kuwa na criminal case nchi, lakini natafutwa, na kazi yetu ni kuambia ukweli na kuwapinga ukweli. Medi hajatekwa na majambazi.
Na kuna mambo alikuwa akitueleza na kutuonyesha katika kazi. Kubwa kuliko yote, alikuwa mtu wa haki, alikuwa mtu wa ukweli. Kwa sababu alikuwa mtu wa haki, alikuwa mtu wa ukweli. Na wenzetu Waislamu nasema jihadi iliyo bora ni kusema ukweli mbele ya watawala dhalimu. Mtuvumilie tunaposema ukweli na tunapolia kwa namna yetu na kuomboleza kwa namna yetu. Inna lillahi.
Hata hivyo, kabla ya mazishi hayo kufanyika, kuliibuka vurugu wakati wa hotuba ya waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni akihutubia wananchi, hali iliyotulizwa na mwenyekiti wa Chadema Mbowe.
Ya Rabbal Alamin, na wewe ndio muweza wa kila jambo. Ujalie familia hii ambayo leo ipo katika tukio zito sana lililokumba la kupoteza mtu wao wa karibu. Familia leo ina majonzi makubwa. Utujalie sisi tulioko hapa tushikamane, tuungane.
Kuwafariji wafiwa hawa badala ya kuongezea majonzi na kuleta mambo mengine ambayo pengine hapa sio pahali pake. Ya Rabbal Alamin, leo ni siku ambayo tumekuja hapa kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu ende katika safari yake ya milele. Ya Rabbal Alamin, wewe ndio mwenye kujua kila kitu, sisi binadamu hatujui. Wewe ndio mwenye kujua siri, wewe ndio mwenye kujua ya Rabbal Alamin ni nani ambaye ya Rabbal Alamin, wewe ndio mwenye kujua na wewe ni mjuzi. Tunakuachia wewe Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamin.
Tayari Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imelaani mauaji hayo ya Ali Mohamed Kibao, ambapo katika taarifa yake mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Mathew Mwaimu amesema amepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo hicho.
Tume inalaani vikali vitendo hivyo. Pili, tukio hilo ni ukatili dhidi ya binadamu ambao ni kinyume na ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 e ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwanasiasa na mfanya biashara maarufu Rostam Aziz naye ameungana na Watanzania wema wote kutoa mkono wa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki pamoja na viongozi na wanachama wa Chadema kwa msiba huo wenye kuhuzunisha.
Nikiwa raia wa Tanzania ambaye nimetumikia nchi yetu katika nafasi mbalimbali za uongozi na ambaye nililelewa katika taifa linalothamini tunu za utu na thamani ya ubinadamu wetu chini ya msingi wa uhuru na haki, naomba Watanzania wenzangu sote tuungane kukataa kurudishwa kwenye zama za giza ambazo utu na maisha ya mtu vilionekana havina thamani.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Namna sasa tumwangazie Swahiba Mwewe. Kaona nini? Huyu hapa.
Jamani, twendeni shambani, twendeni shambani, mazao bora. Jamani, twendeni shambani, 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 mazao bora. Jamani, wazee wetu walipoimba twendeni shambani hawakumaanisha shamba hili. Mwewe anasema wazee walimaanisha shamba haswa ambalo utachimba mashimo kama haya, ukapanda mazao kama migomba, minazi na michikichi na mazao mengineyo yakastawi, ukalisha familia yako na taifa hili la Tanzania. Lakini hakumaanisha barabara iwe shamba. Hebu tizama hapa. Mwewe anasema kayaona mashimo haya akiwa mbali, akasema sio kweli. Akashuka chini kabisa, akakutana na mishimo hii katikati ya barabara kubwa kabisa Dar es Salaam, barabara hii ya Masaki, na hapo panaitwa Namanga. Sasa mwewe anauliza kama hapa Namanga pako hivi, Majohe kukoje? Anasema jamani, chonde chonde, turekebishe mishimo hii, sababu hapa unaweza ukakwepa shimo ukamwingia mtu, au unaweza ukalipiga shimo ukapasua tairi, shughuli ikaishia hapo. Hebu turekebisheni bwana, barabara iwe barabara, shamba liwe shamba. Hiyo ndo kazi ya mwewe. Anasema chukueni hatua, vinginevyo mtagombana, na mwewe hataki mgombane. Ameshafanya kazi yake huyo. Unamuona huyo mwewe anaondoka huyo, anakunjua mbawa zake. Uhu, hu, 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 huyo mwewe huyo.
Haya, naona Swahiba Mwewe siku hizi amekuwa mtunzi kabisa na kuimba naimba. Na tujiunge na Sportsnet Nura Mohamed kwa ajili ya kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya kimichezo.
Habari za wakati huu mwanamichezo, karibu sasa ni kupitisha viwanjani ukazifahamu taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukianza na taarifa za hapa nyumbani.
Michuano ya Ndondo Cup 2024 Dodoma imezinduliwa rasmi jana Septemba 8 kwa mchezo wa ufunguzi uliozikutanisha Kikuyu FC na Nkuhungu FC kwenye uwanja wa Shell Complex. Mratibu wa michezo kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI George Jackson Mbijima ameeleza namna ambavyo Ndondo Cup inasaidia kukutanisha watu wengi pamoja na serikali kupata fursa ya kupeleka ujumbe kwao, lakini pia kuwapatia huduma mbalimbali viwanjani.
Kwanza mchezo umekuwa na ushindani mkubwa, timu zote zimejipanga, ufundi na mbinu zimeonekana, na hii ndio maana halisi ya Ndondo Cup, kwa maana kwenda katika mitaa kwa ajili ya kuvumbua na kuibua vipaji. Kwa vipaji tumeviona, lakini michezo kwa ujumla wake, hasa mpira wa miguu una nguvu kubwa, na hii tumeishuhudia kwamba pamoja na burudani ambayo tumeipata, lakini watu ambao wamefika katika viwanja hivi wameendelea kupata ujumbe mbalimbali uliokusudiwa.
Kwa upande wake, mwakilishi wa shirika la maendeleo la watu wa Marekani Evangelina Chihoma amefafanua namna ambavyo Ndondo Cup imekuwa nyenzo muhimu kwao kuwafikia vijana kwa ajili ya kuwapatia elimu pamoja na huduma za afya kwenye viwanja ambavyo vinachezwa mechi za Ndondo Cup.
Tumeenjoy sana na tumeshukuru Dodoma, mwitiko umekuwa mkubwa sana.
Ulikuwa unatarajia hivi?
Kwa kweli sikutarajia, lakini pia nilitarajia niliposikia tunapata support kutoka kwa mbunge wa Dodoma, nikasema basi mwitiko utakuwa mzuri, na kweli imekuwa hivyo.
Kuja na picha kutoka Dar.
Kwa kweli Dodoma imewafunika Dar, lakini kama tulivyosikia utafiti uliofanyika, Mheshimiwa Waziri Mkuu alionyesha matokeo kwamba kuna vijana wengi sana hatujawafikia. Tukasema tunawafikiaje vijana? Tutafute sehemu ambazo kijana anapata burudani.
Tuelekee sasa Morogoro ambapo mwanariadha wa kimataifa nchini Jacqueline Sakilu ni miongoni mwa nyota ambao walishiriki mashindano ya michezo ya majeshi ya ulinzi na usalama yanayoendelea mkoani Morogoro, ambapo katika mashindano hayo amekuwa kinara wa mbio za mita 10,000 akitumia dakika 34 na sekunde 18, akiomba viongozi wa majeshi kuendeleza vipaji vipya ambavyo vimeonekana kupitia mashindano hayo ya BAMATA. Sports Lady Damali Magai kutoka Morogoro ndiye ambaye amesheheni undani wa taarifa hii.
Mwanariadha Jacqueline Sakilu ni miongoni mwa wanariadha 10 wanawake ambao wamechuana katika mbio za mita 10,000 kwenye mashindano ya BAMATA yanayoendelea mkoani Morogoro, akiwakilisha kanda Ngome kwa mashindano hayo. Akizungumza mara baada ya kuibuka kinara, amesema kuwa vijana ambao wameshiriki pamoja katika mbio hizo wanapaswa kuendelezwa.
Mimi nawashauri kwamba kwa sasa hivi kwa vijana ambao wapo sasa hivi tuliokimbia nao, kama mimi nimeona wapo vizuri, na vipaji hivi ambavyo vimeonyeshwa leo wanatakiwa waviinue, ili kwa sababu mwakani kuna mashindano pia ya dunia, kuna World Championship. Kwa hiyo kwa sababu kuna vijana ambao wanachipukia, waanze kambi mapema ili kwa ajili ya kupata qualification kwa ajili ya uwanja.
Je, mashindano haya yamekuwa na mchango gani kwa wanariadha ambao wanashiriki mashindano ya kimataifa?
Kwa kweli kinatusaidia kwa hali kubwa sana, kwa sababu unakuta wewe ushazoea marathon, unakuja uwanjani unakutana na wachezaji ambao wamebobea kwenye uwanja kwa sasa hivi na bado wanachipukia. Kwa hiyo inakuwa unatumia nguvu kubwa sana, na pia unakuwa unapata challenge ya kupata spidi pia.
Kwa hiyo tunaona kwamba sasa Tanzania inaenda kuwa Tanzania mpya ya mchezo wa riadha. Tuendelee kukaza uzi huu huu, na tuna imani mpaka kufikia siku ya mwisho tutakuwa tumeona mambo mapya na vipaji vipya vingi.
Na taarifa hiyo inatupa kibali cha kwenda kuzitazama taarifa za kimataifa. Siku chache baada ya kutoka majina 30 ya wanasoka wanaowania tuzo ya Ballon d'Or, mshambuliaji wa Brazil Rodrygo de Goes amesema anadhani jina lake lilistahili pia kuwepo kwenye orodha hiyo. Namnukuu, "Nilikuwa na msimu mzuri kiasi, naamini nilistahili kuwepo kwenye ushindani huu, lakini hilo si jukumu langu. Kazi yangu ni kuhakikisha naendelea kuboresha kiwango changu kila siku." Msimu uliopita Rodrygo alifunga mabao 10 ya La Liga na mabao 5 ya ligi ya mabingwa Ulaya akiwa na Real Madrid.
Na mkataba wa nahodha wa Liverpool Virgil van Dijk unamalizika msimu ujao wa joto, na mchezaji huyo wa kimataifa wa Uholanzi mwenye umri wa miaka 33 anasema anataka kusaini mkataba mpya wa kusalia katika klabu hiyo hadi kombe la dunia la 2026. Virgil van Dijk alijiunga na Liverpool mwaka 2018 akitokea Southampton na amekuwa sehemu ya timu hiyo iliyoshinda taji la ligi kuu ya England baada ya miaka 30 huku akiwa msaada mkubwa kwenye ubingwa wa ligi ya mabingwa Ulaya. Kwako Asia Matona.
Haya, asante sana Sports Lady Nora Mohamed kwa mkusanyiko wa taarifa hizo za viwanjani. Wanasema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Basi na huo ndio mwisho wa rada usiku wa leo. Ulikuwa nami Asia Matona pamoja na mwenzangu mkalimani wa lugha ya alama Fausta Salakana. Asante na tunakutakia usiku mwema.